Barua za divorce akachomoka. Sasa ikawa hapa basi ni stress sana kwake huyu jamaa wetu Chris. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale sasa ata divorce bibi yake Chris. Wako hapa basi na Vincent. Eh? Ai. Vavarai, hii maisha imekuwa ngumu sana bwana. Tu hivi vijana wajiraga uria ugatonga. Ulikuwa unaniambia venye utakuwa tajiri. Sasa angalia sasa. Siku hizi wewe unakuwaga marketer. Eh? Umekuwa kilito, umekuwa marketer sasa Vavarai. Oye. Na sasa ajabu ni kuwa unafanya kazi ya marketing na upati kazi. Heri mimi ni nakuwaga mtu wa garage.
Even
Na tukiwa watoto ulikuwa unaniambia venye utatajirika. Vavarai ni ndiritonga we. Wacha nikuambie. Eh? Nitakuja kutajirika ushtuke. Sasa Chris anamwambia wewe utajirike na mpaka unakaaga kwangu. Kwangu. Chris anamwambia baba ni ukwenda uthukome.
Home.
Okay. Wacha nikatafute kazi.
I fix motors. People need to drive.
You need to fix your drive. Your drive in life.
Chris akaambiwa hapa basi wacha kujifanya ati mechanic. Unafaa kutengeneza maisha yako. Hebu tukuje kupata sasa naye Cult.
Actually, see.
Cult aliolewa hapa basi mwanzo yeye ni kuolewa aliolewa. Aliolewa na mama ambaye ako na pesa mingi sana. Unaona? Sasa baada ya kuolewa huyu jamaa akapatiwa kazi kwa ofisi la babake bibie. Nataka uelewe mtazamaji. Bibie ni tajiri sana na utajiri wa bibie umetoka kwa babake. Sasa jamaa wetu Cult na yeye hapa basi bila shaka pale ndio alipata kazi na akapatiwa kazi na bibi yake, lakini kazi kwenye amepatiwa ni kwa bwana, ni kwa baba ya bibi yake. Na sasa kulingana na venye alikuwa amehaso, yeye ni kama kuolewa aliolewa. Unaona? Huko anapo sasa utakuja kukipata cha mtamakuni. Mwanzo leo hii unaitwa kwa boardroom, uweze hapa basi bila shaka pale kuelezea namna hii kampuni imekuwa ikifanya kwa muda wa miaka 3. Anadai mimi sitaki kwenda kwa mkutano. Akaambiwa wacha hivyo, kwa hii mkutano itakuwa hapa basi ni ma-Chinese. Na yeye anachukia sana ma-Chinese. Huyo jamaa wetu Cult. Cult jina lake original ni Gaspar Van Dena.
Curdy. Dude, hey. Snap.
Cult.
Oh.
Changamuka. Changamuka Vavarai.
Picture.
Unafaa kuwa kwa boardroom. Unafaa kuwa kwa boardroom ukifanya mkutano. Kwa hivyo wacha kudoze, wacha kulala. Changamuka, unafaa kuwa kwa boardroom ukifanya mkutano. Aish, lile jambo lilimshtua sana hapa basi jamaa wetu. Wa, kwanza akiimagine hadi babake bibie atakuweko. Na ndiye hapa basi bila shaka pale CEO wa lile kampuni alianza kuomba. We mwathani wonaga hitho. Unipatie nguvu. Mungu unipatie nguvu ya kuongea. Juu mimi sio DJ Afro. Watu wenye wamezoea kuongea ni mtu kama DJ Afro. Mimi sijui kuongea. Sasa punde si punde akafahamishwa bibi anataka kubonga na yeye.
One.
Okay. Haya. Wololo yaye. Sasa anashindwa ataongea. Kwanza punde si punde basi bibi akampigia simu. Cheki sasa dinga ambalo anaendesha hapa basi bila shaka pale mke wake.
No.
Mke wake anaendesha dinga kama hilo.
Not sure.
Na akamwambia sikiza, uende kwa hiyo boardroom na uweze kubehave. Juu hii familia yetu hatutakagi watu ambao ni mafarias. Kwa hivyo lazima uweze hapa basi kuwakilisha kampuni ili nione kama nitaendelea kuwa bibi yako. Okay, niguo mutumia wakwa ndaguthaitha. Tafadhali muendelee tu kunisaidia hivyo mnanisaidia. Nitang'ang'ana, nitafanya kila kitu. Akaambia ujue mpaka babangu atakuwa. Babangu atakuwa. Kwa hivyo ni pahali ambapo unahitaji kubehave vizuri zaidi, kisha na maana mpaka babangu mwenyewe atakuwa. Alright. Sawa sawa. Nakumbuka sasa huyo ni Cult.